Mashabiki walikuwa wakingojea kwa hamu kusikia Diamond Platnumz atathibitisha nini kuhusu kauli ya Zuchu kuweza kuvunja ndoa kati yake pamoja na Diamond Platnumz ama kuachana kwake pamoja na Diamond Platnumz. Kulikuwa na utata ndani yake, sababu mashabiki waliweza kushuhudia tu Zuchu pekee akiweza kutoa ujumbe huu, lakini kwa upande wa mume hawakusikia chochote, na kilichokuwa kikusubiriwa kwa shauku kubwa ni kusikia tamko kutoka kwake Diamond Platnumz, kama ni kweli alichokizungumza Zuchu ama aidha ni kiki ama ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu mashabiki wanataka kujua na wawekwe wazi kwamba katika hiki ambacho Zuchu amekizungumza kina asilimia ngapi ya ukweli ama ni zile kiki ambazo tumezoea kuziona kila siku zikipromotiwa mitandaoni. Sasa katika hili Simba la Masimba Diamond Platnumz ameongea vingi sana na ameweza kuweka wazi kuhusiana na masuala ya ndoa pamoja na kauli ambazo zimekuwa zikitoka kwa mwenza wake yani Zuchu, pamoja na kujiwekea misimamo yake binafsi, lakini pia akaeleza ni kwa namna gani ambavyo siku zote amekuwa akimwambia Zuchu kwamba tabia ya kuweza kuweka watu na mishtuko kama hii na kuyaweka mambo public peke yake peke yake na kwa hasira huwa sio nzuri. Licha ya kuwa Diamond ameweka wazi kwamba ni kweli yeye pamoja na Zuchu hivi sasa hawako tena pamoja, na alikuwa haoni sababu ya kuanza kuwaambia mashabiki kwa haraka. Pengine alikuwa akisubiri time ambayo itakuwa kila kitu kimekaa sawa, then ndo hazungumze. Hakutaka pale pale tu, kwa sababu majambo ya mahusiano huwa yana mambo mengi, pengine unaweza ukasababisha vitu vingine ambavyo havikuwepo kabisa. So ndio maana kutokana na hekima kubwa pamoja na taratibu ambazo Diamond Platnumz aliweza kufikiria, akaona sio mbaya kama atatulia kwanza kwa muda kadhaa, jambo lipoe, alafu ndo aliannounce kwa mashabiki, yani mashabiki wangejua tu. Lakini alichokifanya Zuchu ni kutumia hasira na jazba, pamoja na alikuwa tayari anakasirika kwelikweli kwa vile ambavyo vinaendelea.